Bwana, tunafahamu kwamba ligi yetu tayari imeshakwisha kutamatika na tayari tumeshakwisha kumfahamu bingwa, lakini pia tumeshakwisha kumfahamu mshindi wa pili, wa tatu na wa nne. Maana yake timu mbili ambazo zitashiriki klabu bingwa barani Afrika ambao ndio mabingwa watetezi Yanga, lakini pia Azam FC watakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki klabu bingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, mambo yameenda ndivyo sivyo, na watashiriki kombe la shirikisho barani Afrika wakiungana na Coastal Union. Kwa mara ya kwanza kabisa Coastal Union wanakata tiketi ya kuweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa vilabu ambavyo vimeshakwisha kushuka daraja, tunafahamu Geita Gold pamoja na Mtibwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo tayari msimu unaokuja tutavishuhudia kwenye ligi ya Championship. Lakini timu ambazo zinakwenda kucheza playoff, Tabora wanakwenda kucheza playoff, kwa hiyo tutapata pia kujua ama wanasalia ama hawasalii kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini miongoni mwa vilabu ambavyo tutavishuhudia msimu ujao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kutoka Championship huko bwana, Pamba Jiji pamoja na Ken Gold, lakini pia tunasubiria Biashara ambaye anasubiria kucheza playoff na timu moja kutoka ligi kuu, kama na yeye pengine anaweza akapanda ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa tukitoka kufahamu vilabu ambavyo vitashiriki klabu bingwa barani Afrika na vilivyoshuka daraja na ambavyo vimepanda ligi kuu soka Tanzania bara, bwana, sasa hivi ni tetesi za usajili. Tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi sana kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, na kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Yanga bwana, miongoni mwa vilabu ambavyo vimeendelea kuhusishwa na wachezaji wengi wengi sana kujiunga navyo. Bwana, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, Lameck Lawi baada ya kuiaga Coastal Union, bwana, inasemekana Lameck Lawi huenda akajiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo wa mwisho Lameck Lawi beki kisiki, miongoni mwa misimu bora sana kwake, ameweza kuiaga Coastal Union kwenye mchezo wa mwisho, na taarifa zinazungumza kwamba huenda akajiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao Simba bwana wanahaha kweli kweli, pengine kuweza kukiboresha kikosi chao kutokana na aina ya matokeo ambayo wameyapata msimu huu na nafasi ambayo wameweza kuichukua msimu huu. Kwa hiyo moja, Lameck Lawi anahusishwa kujiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mchezaji mwingine ambaye anatajwa kwamba huenda pengine akaonekana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bwana ni Yannick Bangala. Unaambiwa usajili wa Ever Meza ndani ya klabu ya Azam FC umemweka nje Yannick Bangala ambaye tayari inaelezwa ameshaambiwa hata kuwa ndani ya kikosi cha Azam FC msimu ujao, na Simba ni timu pekee Tanzania iliyoanza mazungumzo na Bangala. Kumbuka Simba inaachana na Babakari Sari kiungo pamoja na Inonga beki, maeneo anayocheza Bangala. Kwa hiyo Bangala ni miongoni mwa wachezaji ambayo waruhusishwa kujiunga ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ayubu Lyanga, habari zinazoenea kwa sasa bana ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba imemwekea ofa ya shilingi milioni 200 winga Ayubu Lyanga, na anaelekea kumaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Azam mwishoni mwa msimu huu. Za ndani kabisa zinaeleza kuwa nyota huyo amegomea mkataba mpya huko Azam FC na Simba amemwekea mezani mshahara wa shilingi milioni 10 kwa mwezi. Bana, kuhusishwa kwa Daniel Yanga, Ayubu Lyanga bana, pengine huenda dili likatiki kutokana na ufinyo wa nafasi ndani ya klabu ya Azam FC. Tumeona moto akina Kipre Cheche, akina Kipre Junior umeendelea kumweka nje Ayubu Lyanga. Kwa hiyo taarifa za kuhusishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba huenda pengine zikafanikiwa kutokana na nafasi kuwa finyu ndani ya klabu ya Azam FC. Taarifa nyingine ambayo inaendelea kuzungumza ni kwamba nahodha wa klabu ya Sports Club Villa ya Uganda Kenneth Semakula mwenye umri wa miaka 21 bana amethibitisha kuachana na klabu yake hiyo licha ya kupewa ofa nono ya mkataba mpya. Bana, nahodha huyo anatarajiwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba muda wowote kuanzia mwezi Juni. Semakula ambaye ni mlinzi wa kati anamudu pia kucheza nafasi ya kiungo. Semakula atakuwa mbadala wa Henock Inonga Baka ambaye amesema hatocheza Simba licha ya kusaliwa na mkataba wa mwaka mmoja zaidi kwenye mkataba wake. Kwa hiyo hiyo ni tetesi nyingine kuhusiana na nahodha wa klabu ya Sports Club Villa Kenneth Semankula ambaye anatajwa huenda akajiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za kuondoka kwa wachezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na zenye zipo. Tumeona tetesi ama taarifa ambayo inamhusu mchezaji kutoka Kameruni ama raia kutoka Kameruni ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Lion Sports kutoka huko Rwanda. Bwana, taarifa kutoka ndani ya Simba kupitia vyanzo mbalimbali ni kwamba Willy Essomba Onana huenda akajiunga na klabu ya Super Sports United ya Afrika Kusini msimu ujao. Kuondoka kwa Onana ni pendekezo la Benchika ambaye hayupo ndani ya Simba kwa sasa, lakini Onana alishakubaliana na Super Sports toka Benchika akiwepo Simba. Kwa hiyo hiyo ni taarifa pia huenda ikawa ni taarifa mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa Willy Essomba Onana kuweza kutaka kuondoka. Tumeona namna ambavyo ameendelea kuwasha moto kwenye mechi za mwisho mwisho, lakini namna ambavyo aliweza kuisaidia Simba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana kwa upande wa klabu ya Yanga, taarifa za Philipo Kinzumbi kutoka ndani ya klabu ya TP Mazembe zimeendelea kuzungumzwa kwamba huenda ikawa ni mabadilishano kati ya Kinzumbi pamoja na Kennedy Musonda. Kwa hiyo taarifa pia hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga zipo zinaendelea kuenea kuhusiana na Philipo Kinzumbi ambaye anatajwa huenda akajiunga ndani ya klabu ya Yanga. Clatous Chota Chama bado taarifa zinaendelea kusambaa licha ya kuwa amecheza mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania akiwa na klabu ya Simba, lakini taarifa za kumalizana na Simba kwamba kusaini mkataba mpya bado hatujaziona, na tetesi bado zinaendelea kumhusisha kwamba huenda akajiunga ndani ya klabu ya Yanga, na kutokana pia na aina ya majibu ambayo ameendelea kuyajibu kupitia kwenye akaunti zake mbalimbali upande wa Instagram, tumeona akiendelea kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa akimsakama sana kuhusiana na yeye kutaka kuondoka ama kuhusiana na yeye kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nyingine pia kumhusu Willy Essomba Onana. Taarifa ni nyingi kweli kweli za usajili ama tetesi za usajili. Yanga wameendelea kuhusishwa na Chadrack Isaka Boka, Onoya Sangama, lakini pia Prince Dube pamoja na Basila Age, bila kumsahau Philip Ben Kinzumbi. Wote hawa wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunasubiria na kuona nini ambacho baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa tutapata kujua hizi tetesi ambazo zimeendelea kuzungumzwa ni za kweli ama ni tetesi tu. Kwa hiyo tuendelee kusubiria kuona nini ambacho kitajiri baada ya ligi kutamatika, na sasa ni tetesi za usajili kuhusiana na wachezaji mbalimbali kujiunga na vilabu vikubwa hapa nchini Simba na Yanga. Kwa upande wa klabu ya Azam tayari tumeshakwisha kuona Meza ameshakwisha kusajiliwa na tayari wameshakwisha kushusha wachezaji wawili. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na klabu ya Azam kwenye usajili, bwana, unaweza kusema kwamba Azam hawatanii na wamezamilia kufanya makubwa. Taarifa ambayo imeendelea kuzungumzwa pia kwa upande wa klabu ya Azam FC ni kuhusiana na usajili wa mshambuliaji Johnny Alfonso Blanco mwenye umri wa miaka 23, raia ya Colombia akitokea Rionegro Águilas ya huko Colombia. Bwana, unaambiwa tayari Azam FC imekamilisha usajili wa mshambuliaji huyo. Kwa hiyo Azam unaweza kuona hawatanii, na huyo anakuwa ni mchezaji wa pili, wa tatu kusajiliwa ndani ya klabu hiyo, na unaweza kuona kwamba pengine wamezamiria kufanya makubwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wameweza kushika nafasi ya pili na kuweza kutinga hatua ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza kuhusiana na tetesi, lakini kuhusiana na zile sajili ambazo zimeshakwisha kukamilika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.